Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na ametueleza jinsi ambavyo wanafanya katika mawilaya. Atatueleza kwamba je, wagombea wa kike kweli wote walikuwa wameisha mpaka hatimaye wakatokea kina Mtatiro nao wakapata nafasi, kina Kafulia nao wakapata nafasi katika hizi nafasi mbalimbali za wakuu wa wilaya. Hilo nao ni muhimu, lakini pia atatusaidia kwa sababu mmoja anayeongoza utekelezaji wa ilani ni rais wa nchi. Rais wa nchi ndiye anayeongoza ilani. Bahati nzuri sana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa mamlaka ya uteuzi wa mawaziri. Lakini kwa nini ya kuonyesha mfano katika baraza la mawaziri kuanza kufikia 50 by 50, 50 kwa 50, wakati yeye ana mamlaka ya kuteua tu, wala hategemei kura kutoka kwa wapiga kura, kwa sababu idadi ya wabunge wa CCM inatosha kupata 50 kwa 50 katika baraza la mawaziri. Ndio maana nilisema pale mwanzo kwamba anayetukwamisha katika kufikia usawa wa kijinsia katika utawala na uongozi ni chama cha CCM. Sasa nikirudi kwenye swali lililouliza kuhusu mikakati, nadhani watu tumesema, tumerudia. Mwanzo uliniuliza, ulichangia hoja yangu kwamba mikutano ya hadhara itasaidiaje. Tunapozungumzia mikutano ya hadhara, ndio eneo ambalo pia watu wapya unawapata. Kuna wakati unashindwa kusimamisha uliokuwa nao ndani, kwa sababu tumesisitizana hapa, hatusimamishi mtu tu, tunasimamisha mtu ambaye anaweza kwenda kuuzika. Utawapataje watu wapya? Ni baada ya kutoka hadharani na kueleza sera zao. Sasa kama chama kimoja kitazunguka hadharani na kueleza sera zake, huku zikitumia hoja ya ilani ambayo kwa mifano hii niliyotoa ya waziri inaonekana kwamba ni document tu kwa ajili ya kupata kura, haimaanishi chochote katika utekelezaji. Hii ina maana ya kwamba hii mfumo utaendelea kuwa hivi. Mfumo utaendelea kuwa hivi katika miaka yote mpaka pale tatizo la msingi ambalo ni CCM litakapotoka.
Jamani, Kuruthum please, nusu dakika, dakika moja, dakika.
Asante sana. Mimi nataka kwanza kumjibu dada, kumsani dada Lulu. Dada Lulu aliuliza ngome zinasaidiaje kupenyeza wanawake katika nafasi za uongozi.
Ulizoea.
Dada Lulu, kwanza ngome za wanawake kwenye kila chama zina kanuni, zina taratibu zake. Lakini kibaya zaidi, na hiki ndio cha kusisitiza, ngome haiwezi kuwa ni utaratibu ambao utakiuka katiba ya chama. Hiyo wings ya wanawake, hiyo ya vijana. Hapa kinachotakiwa mkakati ambao tunauona kuvuka wanawake. Tusikopeshe maneno. Vyama vyote tumesikia vinavyosema, msikia Polepole, Mrema, mimi ndio tunavyosema. Wote tuna katiba na katiba zote zinatoa fursa ya lazima tu consider wanawake katika nafasi za uongozi, lakini haitekelezeki. Kwa hiyo hata leo tumekuja na Kipogopa alisema vizuri sana wakati anafanya presentation hapa. Tumekuja na hii sheria ya vyama vya siasa. Polepole bado anasema kwamba kuna hiyo sehemu imeeleza sijui nafasi mahususi. Mimi nasema hivi, hiyo pia haitatekelezeka. Itakuwa ni bado ni maneno. Mimi nataka iwe ni kama kisheria, yani iwe kisheria zaidi kwamba lazima tuende kwenye asilimia fulani ya wanawake kwenye nafasi za uongozi ndani za vyama. Vinginevyo vyovyote kwa kutumia katiba za vyama, kutumia sijui ngome, kutumia nini, hakuna kitu. Kwa sababu miaka yote tumekwenda haitekelezeki. Mimi nichukulie mfano tu. Kwa mfano CCM, tuchukue mfano CCM. Katibu mkuu sana ameteuliwa. Sasa ameteuliwa Dr. Bashir kutoka university kuwa katibu mkuu wa chama. Kwa nini asingekuwa Benedicta Kilian? Mwana politician, kafundisha political science miaka yote. Politics yani mnamjua nini Benedicta Kilian? Kwa nini asichaguliwe Benedicta Kilian akachaguliwa Dr. Bashir? Mnaona hiyo mfumo. Kwa hiyo lazima iwe ya kikatiba, iwe kisheria zaidi, lakini kwa maneno tutachapa maneno kwenye vyama humu, sijui wings, sijui, hakuna kitu. Ngome ya wanawake haiwezi kwenda juu ya katiba ya chama. Asante sana.
Najua Polepole. Mimi ndio moderator ninayeuliza maswali. Panelist hawaruhusiwi kuulizana wao maswali. Kwanza naomba niwashukuru sana kwa sababu nadhani wote tunakubaliana pamoja na hao dada zetu waliouliza maswali kwamba kunaonekana kuna dhamira. Dhamira ndio hiyo ninayosema, aidha imeandikwa au haijaandikwa, si ndio? Lakini kuna hatua kadhaa tunakubaliana wote, kila chama imechukua kuelekea kuwaweka wanawake. Hiyo lazima tu acknowledge pia, hatuko sifuri, tutakuwa waongo kwamba hakuna kitu. Lakini nadhani tunakubaliana tunakokwenda ni kurefu kuliko tulikotoka. Maana yake asilimia zinatu challenge kuona kwamba bado tuko nyuma sana kufikia aidha target za kikanda au target tulizojiwekea ndani ya chama kuwaweka wanawake. Na hili linaibuliwa kwa kuuliza mikakati. Kila wakati kila mtu anataka kujua. Kwa kweli tuambieni mmepinpoint wapi kutupeleka huko? Hiyo watu bado wanatafuta. Kusema kweli mmeeleza, mimi naye sijaipata vizuri. Bado satellite ilikuwa inafanya nini? Inafanya scanning, inashika huku inaachia. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto kubwa, na nafikiri kitu kimoja ambacho ningependa wakati tunakaribia kufunga huu mdahalo niseme tu kwa panelist wangu, nawashukuru sana. Nadhani mko open for further engagement, kwamba fursa ipo ya kuendelea kulijadili hili na kulitafuna. Wale ambao wamemiss information wakazipate information zaidi. Pale ambapo mna document mnafikiri kwamba hizi ni public document, kama ni sera, irani, nini, watu wazipewe, tuingie kwenye ofisi zenu. Na mimi nikiingia ofisi ya Chadema nisionekane nataka kwenda kujiunga labda na chama, si ndio? Wakati mwingine sasa hivi tunaziogopa ofisi za vyama, ukionekana nje sio kaonekana yule wa mlengo ule. No, this should be public offices ambazo tunaweza tukaingia tukadialogue, aidha mimi pia ni mwanachama au sio mwanachama, na nisieleweke vibaya, kwa sababu hiyo ni civic rights, si ndio? Ndugu zangu, mnanikubalia? Ya kuwa na chama, kuwa sehemu ya chama ni civic right ya mtu, na mtu asihukumiwe kwa sababu hiyo. Kuna mtu kabisa anasema leo siwezi kulala, siwezi kulala bila kumpa ndogo ndogo polepole, kumpa nyepesi kuruthumu. Mbona sasa wengi? Mbona sasa ni wengi? Aisee, bora nisingeuliza hili swali. Aya, shusheni basi mikono. Moja, kwa sababu imenipa changamoto kubwa kupinpoint nimpe nafasi nani. Kuna dada ametoka ofisi ya msajili wa vyama. Tumeongelea sana kuhusu msajili wa vyama, pengine hata kama sio kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa, lakini angependa kuongea kitu, maybe inahusu sheria au ofisi yake, kuna mambo gani yanaendelea. Lakini moja, nadhani mmesikia kilio cha wadau kuhusu wanawake kupewa nafasi na uongozi. Labda aongee kidogo alafu tuone tunaishiaje. Karibu, atajitambulisha majina, nafasi yake na yeah.
Asanteni sana. Nilichelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine ofisini. Mimi naitwa Holo Kazi, ni mkuu wa idara ya uchaguzi na ruzuku katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Okay, kuhusiana na mdahalo huu, ninachotaka tu kusema ni kwamba kweli kuhusiana na uwakilishi nafasi au uwezo wa wanawake kufika mbali kisiasa na kiuongozi, political will ipo. Okay. Tumefanya amendments za sheria ya vyama vya siasa. We have a new edition ya 2019. Bado ni mpya, bado tunaandaa regulations, lakini pia strategic plan yetu ni kufocus ili kweli kuwepo na ulazima wa vyama vya siasa kuweza kuweka nafasi kwa maana ya ratio ili wanawake wawepo wengi kwenye nafasi za uchaguzi. Okay. Na hiyo ni nafasi ya kiofisi, lakini pia na mawazo yangu. Okay, hapa nimeona kwenye mjadala nilivyofika watu walikuwa wanasema kwamba wanaume ni wengi, wanawake hakuna. Hata mimi namwakilisha mwanamume. Okay. Sasa nadhani nia ya mdahalo huu ni tufikie nafasi ambapo mimi nitasimama kama Holo kwa nafasi hii, sio kumwakilisha mwanamume. Lakini pia siwezi au hatuwezi kwenda peke yetu. Lazima pia tu encourage kitu kinaitwa He for She campaign. Tusiwaache nyuma hawa wababa katika kufikia malengo yetu au kufikisha ajenda tunayoikusudia. Lakini pia jambo lingine naloasa wanawake, hii ni ajenda yetu ya wanawake kama sisi wanawake. Ili iweze lazima tushikamane irrespective of our political affiliations. Lakini kama tutaamua Kwamba Chama cha Mapinduzi kitakwenda hivi, Chadema watakwenda hivi, ACT watakwenda hivi, hatuwezi kufika. Huo ni ukweli. Ila kitu kingine ambacho nimekiona kwenye midahalo mingi, wanawake tumetend kujipa kama utmost qualifications za kushika nafasi, asome, aweze, lakini naona wanaume hivyo sio vigezo. Kiukweli we have a lot of useless men wamekata kule bungeni, lakini sisi okay, I'm sorry to say this, lakini sisi wanawake tumeamua kuweka, oh, lazima awe na degree, lazima sijui aweje. No, we have to change that perspective, ili that perception. Kwanza tunachohitaji kuwa nacho ni numbers. Without the numbers hatuwezi kuchange any policies. Lazima kwanza tuende kwa wingi wetu. Tukishakuwa wengi ndio tutafikia hatua hawa kina ndugu Polepole, Mrema, Ngulangwa watatoka na sisi tutakaa pamoja. But otherwise tukiendelea kujibana kwamba lazima waende wanawake wana uwezo, sijui huyu yukoje, hatutafika popote. Kwanza we have to make sure we have the accurate numbers za kutuwezesha kubadilisha mifumo, kwa sababu nia tunayoitaka ni kubadilisha mifumo ya nchi. Sasa bila kwenda kwa wingi wetu, ili tuweze kujipigia kura, tuweze kubadilisha mambo na systems za nchi, ni lazima tuwepo wengi ili tuweze kushinda. Asanteni.
Asante sana. Hii ofisi ya msajili hii. Ofisi ya msajili.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.